Naitwa Danny Bandezu au wengi mnapenda kuniita Baba Kufi, lakini jina langu kamili naitwa Daniel Joseph Itang'are. Nimezaliwa na Mzee Joseph Itang'are maarufu kama Mzee Kinesi, mama yangu Joyce Bogohe. Nimezaliwa katika hospitali ya Bugando Mwanza. Nimekulia katika mji wa Igoma, nje kidogo ya mji wa Mwanza, na maisha yangu ya utoto nimeyafanya pale katika eneo la Igoma, lakini pia maeneo ya Shamaliwa shule ya msingi. Orijini yangu ni mkoa wa Mara katika kile kijiji cha Kinesi katika wilaya ya Rorya.
Danny ni mtoto wangu wa nane kuzaa. Nimemzalia hospitali ya Bugando.
Ukiishi na Danny huwezi ukamchoka. Ni mtoto ambaye alikuwa ukikaa naye utafikiri umekaa na mtu mzima. Ni mtoto ambaye alikuwa anapenda kuuliza maswali, anapenda kujua vitu vingi. Kwa hiyo nilikuwa hata nikikaa naye ninajisikia vizuri kwa sababu alikuwa ananipa company kubwa kwa kweli.
Kwa hiyo mamangu ni Msukuma, babangu ni Msimbiti. Nimesoma shule ya msingi Shamaliwa kwanza mpaka darasa la 7, lakini baadaye nikaenda kusoma shule ya sekondari Dar es Salaam. Nikatoka Dar es Salaam nikasoma tena Buswelu sekondari, lakini baadaye nikaenda Bujora sekondari, na kwa maana ya kwamba form 1 nimesoma miaka kama mitatu katika shule tofauti tofauti. Nina ndugu zangu upande wa baba na ndugu zangu upande wa mama. Kutokana na miaka hiyo ya 80 watu walikuwa wanajitafuta sana. Kwa hiyo babangu alikuwa Dar es Salaam kikazi, lakini mamangu akawa Mwanza na nikawa nimeishi naye zaidi pale. Miongoni mwa ndugu zangu ni dada yangu Rusi ambaye ndiye aliyeniachia ziwa na ni mtu ambaye amenilea kwa sababu amenizidi miaka kama mitatu minne hivi. Kwa hiyo utoto wangu mwingi sana anaujua na amenielekeza mambo mengi. Mama alikuwa akienda kazini, anatuacha wawili, ananisaidia hapa na pale. Kuna muda wafanyakazi wanaondoka, mama anatukuta jioni tuko wenyewe na vitu kama hivyo, lakini maisha yalikuwa yanaendelea vizuri sana.
Alikuwa na tabia zile kwamba kwa sababu tunafatana, alikuwa ni mtu wa kubishana. Mnabishana, labda unakuta mama amewapeni kazi kwamba Danny fanya hivi, Lucy fanya hivi. Kazi Danny afanye, alikuwa anapenda sana michezo, saa zingine michezo ile mizaa yake kwa watoto wenzake huko. Akija kurudi jioni, kazi zile alizoachiwa na mama hajazifanya. Kwa hiyo ile mama tu akifika kutoka kazini, Danny alikuwa ni mtu wa kwanza kushtakia. Anashtaki na kisha shtaki, mama pia yeye ndo anakuwa wa kwanza kumtetea kwa sababu alikuwa anajua Danny kujitetea. Mimi kwa sababu ni mkubwa, tayari mimi nitaonekana kwamba ndio namuonea yeye Danny.
Nilipenda sana lugha ya Kiingereza na nilipenda kuwa mdadisi. Nilikuwa nafuatilia magazeti haya ya Daily News miaka hiyo, magazeti makubwa, gazeti inakuwa kubwa hivi kama shuka na vitu kama hivyo. Lakini pia nilikuwa napenda sana mziki. Siku moja nilisikiliza mziki wa Kiingereza kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni album ya Jim Reeves ile ya Christmas. Na kuanzia pale nikapenda, nikajua sasa mziki wote wa kizungu ni mzuri kwa sababu Jim Reeves alikuwa anaimba countries. Lakini baadaye miaka ilivyoenda, kina Shigongo wakaanzisha magazeti yale ya Uwazi na Ijumaa. Kwa hiyo nikawa nachukua katika zile kurasa za wasanii, nachukua picha, nakata yale mashairi, nabandika kwenye counter book pamoja kwa kutumia gundi au Big G. Kwa hiyo ilikuwa ni fun, lakini pia tulipokuwa tunaishi hapakuwa na umeme, maana nyumba ilikuwa ni mpya. Kwa hiyo mama alikuwa akinunua betri za redio, anasema marufuku kuweka FM radio kwa sababu FM radio kwa sababu ya masafa yake zilikuwa zinanyonya sana betri. Kwa hiyo mama akitoka tu mimi napiga FM radio pale, nasikiza muziki kwa sababu FM radio ilikuwa inasikika vizuri sana kuliko mawimbi yoyote yale. Kwa hiyo mama akirudi hivi anakuta beti umezianika ili ziweze kulichaji upya, na anaweza akagomba pale na vitu kama hivyo, lakini kikubwa ni ile passion ya muziki ambayo nilikuwa nayo, na labda ndio ndoto ambayo Mungu alikuwa ananipangia kwamba baadaye niweze kuja kuwa katika media.
She's gone, she's gone, she'll never come back. Never, never, never.
Mimi wakati nakuwa nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana watoto. Watoto na pamoja na watoto wenzangu tu in general. Kwa hiyo walikuwa ni wanafurahi nikiongea, nikifanya vituko wanacheka, wanafurahi, basi na mimi nakuwa naona kweli kuna jambo fulani nimelifanya na vitu kama hivyo. Nilianza darasa la kwanza kwenye miaka ya 93 94, na darasa la kwanza nilisoma mara mbili Kwa sababu mama alisema kwamba sijasoma chekechea. Kwa hiyo ule mwaka niliosoma uwe kama chekechea, afu mwaka unaofuata ndo liwe darasa la kwanza. Na katika elimu yangu ya shule ya msingi nilikutana na marafiki zangu ambao niko nao mpaka sasa hivi ukubwani. Kuna mmoja anaitwa Elizabeth, lakini kuna mwingine anaitwa Yuda. Kwa hiyo nilikuwa na marafiki wa jinsia zote na tulisoma pale shule ya msingi Shamaliwa.
Tumesoma wote tangu darasa la kwanza mpaka darasa la saba katika shule ya msingi Shamaliwa iliyopo wilaya ya Nyamagana, Mwanza.
Kwa hiyo rafiki yangu Eliza na Yuda ni watu ambao wanajua ndoto zetu, kumbukumbu zetu za utotoni. Na kuna muda natamani hata kwamba ningeishi nao mpaka ukubwani, lakini kwa sababu maisha yametutupa, Yuda yuko migodini huko na Eliza yuko Mwanza na mimi niko Dar es Salaam, lakini tunawasiliana na vitu kama hivyo. Na nafikiri walifurahi kuwa na mimi kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nawafurahisha sana, wanacheka muda wote na nilikuwa ni mbunifu sana. Nakumbuka niliwahi kubuni viatu vya aina fulani, vilikuwa ni vikubwa sana kwa umri wangu, lakini nilikuwa nikivaa miguu yangu inakuwa ni miembamba kwenye kaptula ya shule, watu wanacheka sana. Nikawa siku moja nimebuni mkanda wa ngozi ya mbuzi, yani nimechonga ngozi nikatengeneza mkanda, basi nikawa navaa kwenye kaptula ya shule. Kwa hiyo ilikuwa ni comedy zaidi na wao walikuwa wanafurahi, wanacheka sana. Nilipata uongozi nikawa kiranja katika shule ya msingi pale Shamaliwa, na nilikuwa ni yule kiongozi ambaye anaongoza paredi ile asubuhi, mambo ya mguu pande, mguu sawa, kaa tayari kwa ajili ya wimbo wa taifa, unajua zile pale, nyuma geuka, heshima kwa mwalimu toa, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy unapotoa command, unapoelekeza wanafunzi wenzako wakafanya, inakuwa ni jambo ambalo linafurahisha kidogo. Na kupitia ule uongozi pia niliwasaidia marafiki zangu kwa namna moja au nyingine.
Kuna kipindi tuko darasa la 4 alikuwa ni kiranja kiongozi. Sasa kuna siku ikawa imetokea nimechelewa kufika shule, nakuta wanafunzi wanapigishwa magoti na Dani akiwa ni kiongozi mmojawapo. Basi baadaye akawa ametoka kidogo, then akarudi akasema, Elizabeth unaitwa na mwalimu. Haya, na wale viranja wengine wakasema, Eliza nenda unaitwa na mwalimu. Basi tukaondoka wote pale wawili. Tulipofika mbele akaniambia, ingia darasani, hauitwi na mwalimu, nimekutetea.
Sekondari nimesoma shule tatu. Nimesoma Mwenge jioni, nimesoma Buswelu, lakini pia nimesoma Bujora sekondari. Na kule pia nilikutana na marafiki. Nilikuwa ni kiongozi wa UKWATA masuala ya kidini, na nilikuwa napenda sana kuimba. Kwa hiyo nilikuwa nafundisha watu kuimba, na mmoja wapo ni rafiki yangu Margaret ambaye yuko Mwanza kwa sasa. Na nilikuwa nikimsumbua sana, yeye alikuwa hana hobi ya kuimba hata sauti, lakini namwambia itikia hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na nilikuwa kiranja pia sekondari, na nilikuwa maarufu sana kwa sababu ya uwezo wangu mkubwa wa kuongea lugha ya Kiingereza kwa utashi, na hata wakati namaliza shule nilipewa cheti cha recognition kwa kuongea Kiingereza kizuri sana kipindi hicho.
Elimu yake alikuwa na juhudi sana ya kutafuta kujua, hata kama ni kitu ambacho hakijui alijitahidi kutafuta ili afahamu. Alinisumbua sana kwa ajili ya kutafuta kujua Kiingereza. Kila alipokwama alitafuta kuja kuniuliza, mama, hiki ni vipi? Namsaidia kumwelezea.
Nakumbuka nilikuwa na vituko sana. Nilikuwa napenda kuwaigiza walimu wanavyoongea. Mwalimu akitoka basi nitaenda pale mbele nitaigiza sauti ya mwalimu, watu watacheka. Au unakuta nimekaa backbencher alafu watu wamekaa kimya. Kipindi hicho Sean Paul ndo mwanamuziki anatamba mkubwa sana. Kwa hiyo unakuta naanza yo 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 fila chena yo yo Sean Paul Somigo Soden. Sasa ukisema Somigo Soden, kina Mwage kina nani wote wanacheka huko, wanasema ah, huyu jamaa anajua mtaalamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa unajiona mjanja na nini.
Alikuwa na muamsho mkubwa shuleni, akiamua kufanya jambo linakuwa kweli. Maana alikuwa anapenda sana kuimba, alikuwa ni mwimbaji, na nilitegemea atakuja kuwa mwimbaji mzuri sana, lakini amekuwa mtangazaji wa Azam TV. Huyo ni nani? Dani Tangari.
Yes, nakumbuka wakati niko form 1 Dar es Salaam, kipindi hicho Godwin Gondwe Double G, mkuu wa wilaya ya Singida, ndo amehama Radio Free Africa, amehamia IPP hapa ITV. Kwa hiyo kwa sababu Mwenge na ITV ni karibu, siku moja nimeenda na uniform zangu pale ITV, nikamwambia nataka kuonana na Godwin Gondwe.
Niko serious kabisa, mtoto wa form 1. Wakaniuliza una appointment naye? Nikawaambia ndio. Wakaenda wakamchukua sijui ni studio wapi, wakamwambia unahitajika, una mgeni wako. Akaja mapokezi, anakuta ni kijana tu amevaa uniform ya kijivu, suruali na shati jeupe. Akasema, "He, niambie." Nikamwambia mimi naitwa Dani, nakupenda sana unavyotangaza na mimi nataka nitangaze kama wewe. Akaniuliza unakaa na nani? Nikamwambia nakaa na babu Kawe. Akasema uko form ngapi? Nikamwambia form 1. Akasema sasa Dani, sikiliza, nenda kasome, ukimaliza shule utakuja kuwa mtangazaji kama mimi. Nikamwambia sawa kaka, nashukuru sana. Akasema sawa basi msalimie sana babu, siku nyingine uje tena kunisalimia. Yaani siku hiyo nikaona kama vile nimekutana na malaika yani, kwa sababu Godwin Gondwe kipindi hicho, imagine hamna WhatsApp, hamna Instagram, yani unamuona, unamsikia tu sauti na labda unaona kwenye magazeti ya Shigongo kama anapostiwa taarifa nani habari yake. Siku nimefika shule nzima nikawasimulia. Kwanza hamna mtu aliyeamini. Hii si kweli, umeenda kwa Godwin Gondwe, umewezaje? Unajua zile pale. Alafu unajua watoto wa Dar es Salaam wana mambo mengi, wameshazoea vitu vingi. Kwa hiyo mastaa kwao ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuna wengine hata hawakushtuka, yani Godwin Gondwe ni nani na vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi ile kitu ilikaa moyoni na ilinipa nguvu ya kusonga mbele. Nakumbuka kuna mwaka alivyoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, alikuja pale Azam TV siku moja. Nikamwambia, bro, unakumbuka mwaka fulani kuna mtoto alikuja ITV akakwambia 1 2 3 4 5? Akasema yes, nakumbuka kitu kama hicho. Nikamwambia yule mtoto ni mimi. Akasema ah, Dani ni wewe. Akanikumbatia pale, akanipa namba yake, kwa mpaka leo ni rafiki yangu. Kwa hiyo Godwin Gondwe, big up sana, wewe ni role model wangu na tuendelee kuwaheshimu pia watu. Hata kama mtu ana appointment na wewe, mpe sikio kusikiliza, huwezi kujua kuna jambo unatengeneza katika maisha yake.
Oh my God.
Wakati nasoma O level, nilikuwa ni mtunzi, nilikuwa naandika nyimbo, naandika kwenye madaftari, natunga, napata melody, sauti, naweka maneno, naandika vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipokuja kumaliza form 4, mama kwa kweli kipindi hicho akawa hana ajira na hali fulani ya maisha ilikuwa ni ngumu nyumbani. Kwa hiyo nikaona kabisa kwamba hapa nitashindwa kutoboa, na kwa Mwanza it's either uende ziwani ukawe mvuvi au ukafanya shughuli zingine za kilimo. Na mimi kipindi kile nilikuwa najiona siwezi kabisa, najiona mtu fulani, najiona star and everything. Nikasema sasa hapa cha kufanya inabidi nifanye mpango niweze kurekodi zile nyimbo ambazo nilizokuwa natunga kipindi fulani. Habari ya kanisa ni issue ambayo ilianza muda mrefu sana katika maisha yangu. Nakumbuka nikiwa mdogo, mama yangu alikuwa ananisisitiza sana kwenda kanisani, Sunday school. Nilikuwa naamka asubuhi ile Jumapili, najiandaa kwa sababu mwalimu alikuwa na picha nzuri sana, zile hadithi za Biblia zenye rangi rangi. Kwa hiyo akiwa anasimulia hadithi ya Daudi, ana display picha hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikifika Sunday unatamani yani Jumapili ifike mapema ili uende kanisani. Kwa hiyo ile mbegu mamangu alipanda ndani yangu iliendelea kuchipua na kuota maisha yangu yote mpaka nilipokuwa nimefika sekondari. Kwa hiyo story ya muziki kama nilivyosema, ilibidi niende studio moja pale Mwanza mjini, na nilipofika ile studio nikamwambia, jamani, mimi sina pesa ya kurekodi album wala single, lakini tunaweza tukafanya malikauli, labda mama yangu aweze kunidhamini nitoe, yani aweke nyumba yake bondi. Nimeenda kuongea na mama, kweli akakubali, tukaitana kwenye kikao, akaita nyaraka za nyumba, tukasainishana, nikaanza kurekodi albamu yangu, ilikuwa inaitwa Nitamsifu Bwana, ambapo katika ile albamu kuna wimbo unaitwa Mambo Bado. Wimbo Mambo Bado kwa washirika wa kanisa la Efata pale Mwenge wanaukumbuka kwa sababu nilivyokuja Dar es Salaam kwa mara ya pili tena mwaka 2006, katika mikesha mikesha ile ndio nilikuwa naitwa kwa ajili ya kuamshamsha sana, ni usiku watu wamelala ile sasa wanataka watu wasilale kwa ajili ya maombi, una Mambo Bado inapigwa. Kwa hiyo kanisa zima linaenda mambo bado, mambo bado. Yaani tulikuwa tuna style yetu fulani, tunaenda kushoto, kulia, mchaka mchaka na vitu kama hivyo.
Unayofanya
Lakini alikuwa anapenda sana kuimba. Baadaye pia alikuwa anapenda akichoka kuimba anakuwa ni mtu wa yani alikuwa na kama DJ vile, anatangaza matangazo mbalimbali hivyo.
Anapenda sana mambo ya media tangu ni mdogo, muziki alikuwa, nakumbuka kwa daftari lake alikuwa ameandika nyimbo sana za Kiingereza. Sisi tulikuwa wadogo, lakini alikuwa kipindi kile magazeti yakitoka yalikuwa yanatoa nyimbo za mastaa wengi wa nje, Marekani, wapi. Kwa alikuwa na picha zao karibia zote na nyimbo zao. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anapenda sana kufuatilia mambo ya media tangu akiwa mdogo.
Kwa hiyo nilipofika pale Efata Ministry mwaka 2006, kutokana na ule umaarufu wangu wa ule wimbo wa Mama Bado, nikapewa kuandaa watoto wa miaka 10 kwa ajili ya miaka 10 ya Efata 2007. Kwa hiyo baada ya kuandaa ile timu ya watoto, baada ya hapo nikakabidhiwa watoto wa Sunday School kwa ajili ya kuwafundisha nyimbo pamoja na neno la Mungu ile Jumapili. Kwa hiyo nikawa rasmi mwalimu wa watoto pale kanisa la Efata Mwenge 2006 na kuendelea huku juu.
Nimekuwa naye sana sana kwenye upande wa kanisa, ameniguide kwenye upande wa uimbaji, lakini pia ni mcheshi, ni mtu wa watu, ni mtu ambaye ukipiga tu story huboreki.
Kumbuka tulivyokuwa tunaongozana kurudi nyumbani, yani haipiti yani dakika moja hajasimamishwa, yani lazima watu wamsimamishe, wamsalimie because he's so friendly and ni mtu wa Mungu pia. Kwa hiyo Danny Bandezu kwangu mimi ni familia.
Yaani alikuwa ni mtoto ambaye anapenda watoto wenzie, na kila alikokuwa anapita watoto wanamfuata nyuma wengi tu. Alifurahi sana kuwa na watoto, ana upendo na watoto, na mpaka sasa ana upendo na watoto.
Kwa hiyo mimi nikisema napenda watoto, watoto wamekuwa ni sehemu ya maisha yangu, kwa maana ya kwamba wakati nafundisha Sunday School pale Efata Mwenge, kuna mama mmoja alijitokeza, Mama Deborah, mama yangu mlezi wa Dar es Salaam, waga namuita hivyo. Akanifuata akaniambia, bwana kijana, mimi nimekupenda na ninapenda jinsi unavyofanya kazi ya watoto. Unafanya nini kwenye maisha? Nikamwambia, bwana, mimi nilimaliza tu form 4 lakini sina uwezo wa kujiendeleza kimasomo na vitu kama hivyo, lakini natamani sana kusoma uandishi wa habari. Akasema ada ni shilingi ngapi? Nikamwambia nitakuja nikaulize. Nimeuliza chuo, nikamwambia kipindi hicho 2008 na 9 nafikiri ada ilikuwa ni kama shilingi 800,000 hivi 700,000 kwa mwaka. Akasema nitakulipia ada. Akaniambia unakaa wapi? Sasa kipindi hicho nimetoka Mwanza na master CD yangu nakuja kuuza kwa Wahindi, ili sasa nirudi Mwanza nimetusua na mapene. Nimefika huku Dar es Salaam nakuta Rose Muhando ndo anatamba na albamu yake ile ya Uwe Macho, kina Boni Mwaitege, kina Bahati Bukuku na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi wengine underground CD zetu zilikuwa zinakaa tu na vitu kama hivyo, hata hazisikilizwi na vitu kama hivyo. Baadaye unakuja kuambia tu kwamba hii hatuichukui, hailipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaa nakaa kwa mjomba wangu Kijitonyama. Kijitonyama kwa Alimaua pale, nasaga na rumba tu ile shikamoo mjomba, umekula ugali. Asubuhi unaamka unaosha gari mjomba aende kazini. Mida ya mchana unaenda zako kanisani kule Mwenge kwenye mazoezi ya watoto na vitu kama hivyo. Huku unakuwa unatafakari haya maisha yatanipelekaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule mama kutokeza ikawa ni muujiza, na ndipo ikanitia moyo zaidi kwamba nikiendelea kufundisha watoto, nikawa naenda chuo, na tena akaniambia, bwana, mimi nina shule ya English medium huko Kitunda, kwa hiyo unaweza ukaja ukaishi kama vipi. Nikamwambia safi. Kwa sasa nikawa nafanya kazi asubuhi naenda chuo, nikirudi ile saa 10 nakuwa mwalimu wa bweni pale shuleni na vitu kama hivyo. Jumamosi, Jumapili nakuwa mwalimu wa watoto huko kanisani Efata Mwenge na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watoto ni sehemu ya maisha yangu, na hata hii ndoto ambayo nimenayo sasa hivi na hii elimu nilionayo ni kwa sababu ya huduma ile ya watoto ambao nilifanya kipindi kile. Kanisa sasa likaona huyu kijana ameiva, anafundisha watoto na vitu kama hivyo. Sasa nikapewa assignment ya kwenda kuchunga kanisa Efata Maili Moja mwaka 2011. Nilienda pale nikawa full time pastor, nikaenda kuchunga kanisa 2011 mpaka kuja kwenye 12 hapa.
Namwangalia kama mtumishi wa Mungu. Sijui yeye anajitazamaje au anajichukuliaje, lakini mimi namuona kama mtumishi wa Mungu na ana wito wa kiungu ndani yake, kwa sababu mtu anayekuwa na utu wema wa kutoa, anayekuwa na fadhili ya kutoa kwa ajili ya wengine, maana yake ndani yake kuna neema ya Mungu, kuna kitu cha Mungu ndani yake ambacho kinamsukuma na ana kitu cha ziada zaidi kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Yeye alikuwa ni pasta wangu pale kanisani ninapoabudu. Tangu nimekutana na Danny Bandezu, kikweli ni mtu ambaye katika jamii anakubalika na kila mtu. Kwanza ana upendo na ukiacha tu upendo, ni mchapakazi, yaani jamii inamkubali. Ni mtu ambaye anaangalia kwa kila rika, habagui, anafurahiwa na kila mtu.
Baada ya hapo nikawa nimerudi mjini, nikachukua CV zangu, nikaenda kwenye interview Star Times, ndio imeanzishwa kipindi hicho. Mambo ya digital sasa yanaingia kwenye analog hapa. Nikawa nimepata kazi Star Times mwaka 2012 na 2012 nikafanya 2013 mpaka 2014 ambapo Azam TV ilivyofunguliwa, na ndipo nikapata tena opportunity ya kwenda kufanya kazi Azam TV mpaka hii leo. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ni sehemu ya safari yangu ya kujitafuta katika muziki, kanisa na katika media kwa ujumla.
Katika maisha kuna kujitafuta. Alipokuwepo hapa tusingeweza kutegemea kwamba atakuwa mwandishi wa habari, lakini kulingana na jinsi yeye alivyo, mimi sikuona kama ilikuwa labda kama ni bahati mbaya au nini, lakini unaweza kuweza kulingana na mtoto jinsi alivyo, kwa kweli ile kazi yake nahisi yani imeendana na jinsi alivyokuwa, imeendana na jinsi alivyokuwa. Hatukutegemea kipindi kile, lakini the way baadaye naona kama yani ni kusudi la Mungu kulingana na jinsi alivyokuwa. Yani hiyo kazi ya uandishi wa habari ni kama vile imempatia kabisa kulingana na yeye jinsi alivyokuwa.
So nikiwa Azam TV mwaka 2016 nilikutana na producer Omari Mkali. Vijana wa zamani wanamkumbuka kwenye bendi mbalimbali ikiwemo Double Impact, nyimbo zile za Sebene miaka hiyo, Bwachuchu umerudi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo producer huyu nilikutanishwa naye na rafiki yangu ambaye ni marehemu sasa, Babu tunamuita Boniface Kachale. Alikuwa ni mtaalamu sana wa kupuliza trumpet ambaye ndio alimfundisha Omari Mkali kupuliza saxophone pia. Kwa hiyo hao watu bwana walikuwa wanataka kwenda kupiga Ufaransa. Kwa hiyo wakaniambia, bwana, sisi njoo tu utunoenoe kidogo katika eneo la Kiingereza ili tukifika kule tusitobange. Kwa hiyo nimeenda pale Mbezi nyumbani kwa Omari, tumeelekezana English na vitu kama hivyo. Omari akasema, lakini Boniface ameniambia kama una kipaji cha kuimba hivi vipi tunaweza tukagonga gonga beat kidogo hapa. Huko anagusagusa keyboard pale kwenye meza yake. Kwa hiyo wakati tuko pale tukajikuta tumecompose beat na tukawa tumetengeneza wimbo mmoja unaitwa Heshima. Yes, wimbo unaitwa Heshima. Baada hapo akaniambia, sasa nimeona una kipaji cha kuimba, sasa tufanye albamu nzima. Kwa hiyo ile albamu ya Sinyamazi nikawa nimeifanya kwa Omari Mkali, nyimbo kama Yuko Baba, She's Gone, Mji Mpya, Good Morning, na Heshima na Songa, zote zilifanyika katika studio ya OM Record pale Mbezi. Na kwa kweli nimefurahi sana kufanya kazi na Omari Mkali. Ni mtu mkarimu sana na aliniambia usinipe hata senti, albamu hii nitaifanya free kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu na kweli una kitu na utafika mbali. Kwa hiyo nikawa nimefanya music na baadaye nikashoot music video ziko YouTube, lakini pia nyimbo zangu zinapatikana katika platform mbalimbali, Spotify, Apple Music, Boomplay na kwingineko kwingi sana.
Sasa mimi na Dani kuonana kwetu kulipitia wakati naanza project ya kufanya saxophone, kufanya entertainment kwenye hotels pamoja na kwenye balozi mbalimbali. Nilikuwa na changamoto ya lugha ya Kiingereza. Sasa kuna brother yetu anaitwa Boniface Kachale ambaye hatunaye kwa sasa. Yeye akasema, bwana, tunaye mtu anaitwa Dani atatusaidia. Basi akaja Dani. Siku ya kwanza tunamuona Dani, ile tunasalimiana tu, sauti yake inavyotoka nikamwona huyu mtu ni mnyenyekevu na ni mtu ana Mungu ndani. Basi akaniambia, sasa Omari, hebu tuongee Kiingereza kidogo. Nikabambanya pale, akasema wewe umebambanya. Sasa ukitaka kuongea Kiingereza hatua hizi hizi hizi, pita hivi pita hivi, tafuta daftari, kitabu nini, tukaandika tukaandika, akaniandalia akaniandalia. Wakati wote huo nikawa namwangalia huyu ni Dani, ni mtu wa namna gani. Nikamgundua ni mtu mnyenyekevu, mtu mwenye subira na ni mtu ambaye ana moyo mzuri.
Sinyamazi mimi, sinyamazi mimi, bali naleta injili ya Bwana Yesu.
Azam TV niliajiriwa kama mrusha vipindi, mrusha matangazo katika television ndogo wanasema TX au transmission. Kwa hiyo ni mtu ambaye unakuwa nyuma ya mitambo. Wewe kazi yako ni kupanga vipindi kwa mujibu wa ratiba ili viweze kwenda hewani. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 4 hakuna ambaye alinijua tofauti na midani ya muziki tu. Siku moja tumeenda Bagamoyo retreat na CEO Mr. Tido na baadhi ya viongozi wakiwemo kina Fatima Mohamed bosi wangu, kina Halima Shebuge na baadhi ya wafanyakazi wetu wenzetu. Katika kutoa maoni pale, mimi nilisimama nikasema ifanyike scouting fulani ya kuvumbua vipaji vya baadhi ya watu, kwa sababu baadhi yetu tuna vipaji tofauti na hizi kazi ambazo tunafanya. Nikamwambia kwa mfano mimi nimesoma utangazaji na uandishi wa habari, lakini niko nyuma ya kamera tu, kwa hiyo inawezekana nikachangia kitu fulani kwenye ofisi. Tulivyorudi kutoka Bagamoyo, Mr. Tido, CEO Fatima Mohamed bosi wangu pamoja na Halima Shebuge na producer Belniki Kimiro wakaona ni vema niweze kujiunga na timu ya Ndani ya Box kwa ajili ya kuongeza nguvu, kwa sababu Halima alikuwa anatangaza peke yake kwa muda kama mwaka mmoja hivi.
Anapokuwepo kazini anapenda kufanya kazi zake kwa umakini zaidi, na napojua kwamba Daniel yupo na huu muda ni muda wake wa kazi, basi huwaga nakuwa na amani, kwa sababu na uhakika mambo hayataenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namwamini sana kwenye eneo lake la kazi, ila pia huwa anapenda kufanya communication pale panapokuwa na tatizo mapema, ili kuweza kusaidia mambo yasiende ndivyo sivyo.
Kwa hiyo nakumbuka episode ya kwanza kabisa siku hiyo nimeenda, tulikuwa tunakaa kwenye vistuli vidogo hivi vitatu. Kwa hiyo kistuli kimoja Halima, kistuli kimoja mimi, kingine cha mgeni na kimeza. Kwa hiyo tunafanya pale kipindi. Ilikuwa at first ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu sikujua nini cha kuongea, kwa sababu tulikuwa tunawaza sasa, okay, tuliambia Ndani ya Box iwe ni kama TV guide, kipindi ambacho kina promote vipindi vingine. Yaani kinamwambia mtazamaji nini cha kuangalia, lini, channel gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulianza mdogo mdogo namna hiyo na Halima Shebuge mpaka hapo baadaye tukaja kufikia hapa tulipofika.
Ni mtu mzuri na anajituma sana kwenye kazi, anajitoa sana akiwa na jambo lake, yani atahakikisha analipambania mpaka linakuwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana passion na kile anachokifanya, na ni mtu ambaye anajituma sana kwenye majukumu yake, anafanya kazi yake vizuri sana. Nimekuwa na experience nzuri kwa miaka yote hiyo tuliyofanya kazi pamoja.
Muonekano kwenye TV unahitaji uwe nadhifu, yani ku maintain ule muonekano. Kwa hiyo nilivyohamia Azam TV ilibidi nitafute kinyozi ambaye tutabuni muonekano ambao utakuwa ni unique na ambao utakuwa ni wa kwangu. Kwa hiyo nikampata jamaa mmoja anaitwa Juma maeneo ya Makuburi pale. Nikawa nimebuni style, nikawa mimi sitaki kunyoa O, nataka kunyoa kitu kama nanga au W hivi, kitu ambacho kitatofautiana na watu wanaonyoa O. Kwa hiyo tukabuni hii style ya namna hii. Na pia nywele fupi kama unavyoona. Kwa hiyo mimi tangu kwa muda wa miaka 10 sasa nanyoa kwa huyu jamaa anaitwa Juma, na muonekano wangu ni kama huu, huwezi kuona nimebadilisha hata siku moja, kwa sababu inakupaswa kuwa nadhifu na unatakiwa na a certain look. Yaani mtu akiangalia hata kama ni kivuli anasema huyu ni Danny Bandezu.
Ni mcheshi, ni mtu akija yeye yupo faster, ana haraka kwa hiyo ofisini, kwa hiyo hana tatizo lolote.
Kwa hiyo changamoto za kazi zipo, zinakuwepo kubwa kubwa, ndogo ndogo na vitu kama hivyo, lakini Mungu anakuwa anaweka watu wa kusaidia. Kwa mfano mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na matamshi kwa sababu ya kutokana na accent au ile lafudhi ya Kisukuma ambayo nimekuwa nayo, lakini marehemu Charles Hilary amejitahidi sana kutunyoosha na kutusaidia ile mambo ya R na L, kanda ya Ziwa tunasumbuliwa sana na hiyo. Lakini pia Baruani Muza amekuwa ni mtu ambaye akinimenta mara nyingi sana, na yeye amekuwa akinielekeza hapa na pale. Kuna kipindi watu walikuwa wanasema, mbona Dani anacheka cheka sana kwenye kipindi, anaboa na vitu kama hivyo. Lakini Baruani aliniambia wewe maintain, be you, yani usifeki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia maelekezo yale na mentorship ya Halima Shebuge pia nikawa nimefika kuwa mimi ambaye naonekana sasa hivi.
Sisi ni watu ambao tuna personality mbili tofauti. Mimi niko tofauti na yeye yuko tofauti, lakini yeye ni mtu ambaye ana spice up the program, anatia utani wa hapa na pale, mnacheka, mnaendelea, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nakipenda sana kwake, lakini pia ule moyo wa kujitoa kwa watoto.
Ninapomwangalia kwenye Azam, kwenye ndani ya box, huwa najisikia vizuri, najisikia vizuri kwa sababu nafurahia, na hata kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa vichekesho tu toka zamani. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kwa mtu ambaye hamuelewi anaweza akafikiria kwamba ni mtu anajivuna, ni mtu anajisikia, lakini kwa sababu mimi namfahamu toka akiwa mdogo, ninamuelewa vizuri. Hayuko hivyo. Ni mtu tu anapenda jokes.
Ndani ya Box imekuwa success program, kipindi kimekuwa na umaarufu na kimejichukulia tuzo lukuki naweza nikasema. Kimepata tuzo ya kipindi bora kwa mwaka 2022, lakini pia ikapata tuzo ya kipindi bora chaguo la watu mwaka 2023. Lakini pia mimi nikawa nimepigwa kura na watazamaji kama mtangazaji bora chaguo la watu Na mimi nikawa nimepata tuzo, na miongoni mwa hizo tuzo ambazo naziongelea ni hizi hapa. Hii ilikuwa ni mwaka 2022 ambapo tulifanya kwenye pati ya wafanyakazi. Hii ilikuwa ni voti ya ndani, walivoti wafanyakazi wa Azam TV, na nikawa nimepata hii ya ndani ya boksi, kipindi bora. Lakini kuna hii ambayo hii sasa ilitangazwa kwenye TV kwamba watazamaji waweze kupiga kura na waweze kumchagua mtangazaji wanayempenda, chaguo lao. Kwa hiyo watu wakapiga kura na pale Mlimani City ikawa nimepata tuzo hii. Kwa hiyo ndani ya box ilichukua kipindi bora, chaguo la watu, alafu na mtangazaji bora, chaguo la watu Azam TV nzima. Akawa ni Danny Bandezu. The man from Mwanza, msukuma mmoja hivi Msimbiti. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo tumeyapata mimi na Halima Shebuge pamoja na bosi wetu Fatuma Mohamed, lakini pia na wafanyakazi wenzetu, crew yote ya Azam TV, wapiga picha, graphics designers, switchers, cameras, watu wa usafi studio and everything. Kwa hiyo big up sana. Na tuzo hii nakumbuka nilipoichukua nilisema speech moja pale Matata, nikasema ninaidedicate kwa ajili ya vituo vya watoto yatima ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tuzo hii ni yangu, lakini iko dedicated kwa vituo vyote vya watoto yatima, na nimekuwa nikienda nayo kwenye vituo vya watoto yatima, wanaigusa, wanapiga nayo picha na vitu kama hivyo.
Kipekee kabisa hii tuzo nilisema kama nitaichukua, nitaitoa, nitaidedicate, nitaweka wakfu kwa ajili ya vituo vyote vya watoto yatima ambavyo vinapatikana nchini na sehemu mbalimbali.
Moja ya mafanikio na moments ambazo siwezi kuzisahau katika maisha yangu ni kupitia kipindi cha Ndani ya Box. Ni siku ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuja katika studio za Azam TV kwa ajili ya kuzindua DTT au kisimbuzi cha antena. Alipoanza kutaja majina ya watangazaji, akasema nimepata fursa kuja kuwaona kina Halima Shebuge, akasema na Dani. Sasa kinachonifurahisha mimi ni pale alivyosema namwangalia Dani, sijui yuko wapi, sijui amekaa wapi. Oh my God.
Ya kuja kuwaona kina Halima Shebuge na Dani. Namtizama Dani sijamuona, sijui yuko wapi.
Yaani ile moment kwa kweli mpaka leo nikiangalia ile clip nasema ah, kwa hiyo mama ananijua kwa sura, kwa jina na ametafuta kuniona pale niko wapi sipo. Siku hiyo bwana nilikuwa nimeingia night kazini na nilivyoangalia ratiba nikaona kwamba hata kuja kwenye eneo langu la kazi, yani ofisini, nikasema ngoja nikapumzike. Kumbe bwana siku ya kufanyia ni miti yote uteleza. Niko kwenye TV nyumbani naangalia nashangaa natajwa. Nikasema hapa nipande gari niende haraka haraka. Rais ni taasisi kubwa, ana ulinzi na vitu kama hivyo, kuja kupenya mpaka ufike pale saa ngapi? Kwa hiyo nampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kuwa mtazamaji wa tamthilia zetu na kutufuatilia katika vipindi vyetu. Mungu ambariki sana kwa hilo.
Ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana. Dani ni mtangazaji mzuri, na anapokuwa kwenye kipindi chake cha Ndani ya Box hutamani kuondoka, na unatamani muda wote uweze kumwangalia, uangalie kipindi kwa sababu ya uwepo wake. Na niseme tu kiukweli kabisa, mimi nimekuwa shabiki mkubwa kuangalia vipindi hivi Ndani ya Box kwa sababu ya kumwangalia Dani na utani wake na nini na nini, kitu ambacho siku nikija kuangalia Ndani ya Box nisipomwona Dani, basi na feel kama kuna upungufu fulani ambao umetokea katika kile kipindi.
Miongoni mwa momenti zingine ambazo siwezi kuzisahau ni siku ambayo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete alipokuja kuzindua rasmi studio za Azam TV 2015. Mimi kwenye kitengo changu niliteuliwa kwenda kumwelezea mitambo yetu na jinsi tunavyofanya kazi. Kwa hiyo you can imagine kwa mara ya kwanza unakutana uso kwa uso na rais wa nchi. Nakumbuka siku hiyo niko pale ndani kumetulia, akawa yeye wa kwanza ndo anaingia peke yake. Akasema hamjambo. Sasa pale nikachanganyikiwa nijibu nini, nikasema tu shikamoo baba. Lakini nilimuelezea pale kuhusu ile mitambo yetu na alishangazwa sana na jinsi ambavyo sisi vijana wa Kitanzania tumeweza kuelewa teknolojia hii ya dijitali, mitambo ya kisasa kabisa kupitia studio za Azam Media. Miongoni pia mwa watu mashuhuri ambao nimewahi kuwaelekeza au kuwaonyesha kazi zetu pale ndani ni pamoja na marehemu Maalim Seif Hamad wa Zanzibar na Jerry Silaa, Profesa Lipumba, wakina Nyambui mwanariadha mstaafu yule, Mwamoyo Hamza mtangazaji wa VOA, na vyombo vingine vya habari. Imenipa fursa ya kukutana na watu wengi maarufu sana, kina Esma Platnumz, dada kina Diamond, kina Dr. Chen, kina Hassan Kazoa, kina Riyama Ali na wachekeshaji mbalimbali kina Idris Sultani na wengine wengi sana. Kwa hiyo kupitia Azam TV nimekutana na watu wengi, wengine wamefanyika kuwa marafiki, wengine wamefanyika kuwa ndugu na wengine wamefanyika kuwa msaada katika maisha yangu pia.
Ni mtu mzuri, Dani anacheka na kila mtu. Dani ni kijana mmoja mwenye heshima. Dani ni kijana ambao mwerevu. Sikuwahi kujutia kujuana naye. Kuna muda nakuwaga na stress zangu, basi namtafuta Dani tu kwa ajili tu anichekeshe, basi atanichekesha, mambo mengine yanaendelea. Ni mtu mzuri sana na sikuwahi kujuta kumjua Dani.
Baada ya kuingia kwenye media sasa nikawa nimetingwa na majukumu mengi sana, nikawa busy, nikashindwa hata kufundisha tena watoto Sunday school kule kanisani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilichoamua sasa nikasema nitajikita katika vituo vya kulelea watoto yatima au kwenye makao ya watoto. Nakumbuka tulikuwa kwenye group moja la WhatsApp ambao ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kujadili tamthilia za Azam TV. Na katika lile grupu nikawapa idea kwamba kwa nini japo mara moja au mara mbili kwa mwaka tusichangishane tukaenda kutembelea vituo vya kulelea watoto yatima. Basi lile wazo wakalipokea wakasema safi, tufanye. Tukawa tumechangishana pale. Kituo cha kwanza kabisa ambacho tulienda nakumbuka ilikuwa kwenye 2019-20 tulienda kituo cha Ijango Zaidia pale Sinza madukani, na tukapeleka misaada pale na tukaona ile jambo limekuwa jema sana, na ndipo tukaamua kusonga mbele.
Naweza nikasema ni mtu ambaye ana moyo wa tofauti, lakini ana jitihada kwenye kazi yake, lakini ni mtu wa watu na ni mtoaji. Na ndio maana anashiriki hata katika kuwasaidia watoto yatima kwenye vituo mbalimbali. Lakini pia tumeona katika upande wa kazi yake watu wanamuelewa, watu wamemkubali, watu wamempokea.
Umevunja milima, hakuna mabonde, njia yangu wazi, nasonga mbele.
Kwa hiyo tulianza wachache tu katika lile grupu, na baada ya hapo nikawa nimetengeneza grupu lingine jipya tofauti na lile pale ili tuweze kuwa serious kabisa. Kwa hiyo I came up with the name, nikaja na jina la Orphan Often Foundation. Kwa maana ya kwamba orphan maana yake yatima, often ni kama always, kila wakati. Ikiwa na maana kwamba kila wakati tutakuwa pamoja na hawa watoto katika makao ya kulelea. Kwa hiyo tulianza wachache, lakini sasa hivi group letu lina watu karibia 700 na tumeweza kutembelea watoto yatima katika mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Lindi, Mwanza, pamoja na miji mashuhuri kama Kilwa, Bagamoyo, Lushoto kule Irente, Zinga pale, yani Dar es Salaam hii tumeenda vituo vingi sana, Chamazi, Pugu, Kisarawe, tumeenda Mburahati na sehemu nyingi sana hapa Sinza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Orphan Often Foundation ni taasisi ambayo lengo lake kubwa ni kuwa daraja kati ya jamii pamoja na vituo vya kulelea watoto. Yaani sisi tunaihamasisha jamii kutembelea vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo hiyo ndio dhima na kusudi kubwa la ile taasisi.
Dani ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia watoto. Dani ni mtu ambaye anaguswa sana katika upande wa charity, kwa maana ya kujitoa kwenda katika vituo vya yatima, kusaidia watu ambao wanaishi katika hali ngumu ya kimaisha. Ni mtu ambaye amekuwa akifanya hivyo. Nakumbuka charity yetu ya kwanza kabisa ambayo tuliwahi kuifanya kwa ukubwa, tulishafanya nyingi za nyuma ndogo ndogo, lakini kwa ukubwa ilikuwa moja tulifanya katika kituo kimoja cha Boloma Foundation ambacho kipo pale Kibaha picha ya ndege.
Kilichonigusa hasa kuwa naye karibu ni matamanio yake na uthubutu wake wa kuigusa jamii ya watoto yatima kwa kuwasaidia hapa Dar es Salaam, Tanzania nzima kwa ujumla, na kiu yake ya kufika nje ya mipaka ya Tanzania.
Taasisi hii ya Orphan Often kwangu mimi ni kama huduma. Kama nilivyosema, nilikuwa nafundisha watoto kanisani, lakini sasa kwa sababu nimeamua kutoka nje ya kanisa na kwamba nihudumie watoto bila kujali itikadi zao, dini wala rangi zao, Kwa hiyo hii inatoka moyoni na inaendelea kuwa ni huduma kwangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanichukulia muda wangu mwingi sana, ukiacha kazi yangu ambayo nimeajiriwa nayo, lakini Orphan Orphan Foundation ni kitu ambacho nimejikita nacho na muda wote ninakitafakari na kuwaza jinsi gani tuweze kufanya na tuweze kufika mbali zaidi.
Lakini amekuwa ni mtu anayetuhamasisha sana kujitoa, hasa kwa watoto yatima, kwa wahitaji, kwa watu mbalimbali ambao wanajihisi wametengwa. Lakini ni mtu ambaye amekuwa akitamani kuona kila mtu anafanikiwa.
Orphan Orphan kwangu ni huduma kamili isiyo na kustaafu. Huduma ambayo imeagizwa na dini zote, Waislamu, Wakristo, Wahindu, Wabudha na sehemu zote, kumsaidia muhitaji, mjane, yatima, na ni agizo ambayo tumepewa. Na kwangu mimi members wa Orphan Orphan ni kama familia, nawafanya kama familia kwa maana ya kwamba kwanza wengi ni vijana, kwa hiyo natamani wafikie ndoto zao. Kuna muda tu unaamua unakaa, unawaandikia waraka mzuri wa kuwaelekeza masuala ya kiroho, washauri. Kuna watu wengine nimeshawaambia warudi shule, kwa sababu unakuta mtu unamuona huyu akipiga hatua fulani atafika sehemu fulani. Unakuta mwingine labda alikwama tu, lakini neno lako ukimpa linakuwa ni tiba, inakuwa ni dawa, anaenda kufanikiwa katika ubadaye wake na katika yale ambayo yalikuwa yamemshinda. Kwa hiyo familia au members wa Orphan Orphan Foundation kwangu mimi ni wanafamilia na ni marafiki zangu. Muda ulipofika, Mungu alinipa mke, Elizabeth Deogratias. Story inachekesha kidogo. Niliumwa macho, nikaenda kutibiwa hospitali ya CCBRT. Nilivyopona nikamuona. Nilipomuona nikampenda na tukajikuta tumefall in love. Yeye ni nurse wa kitengo cha macho pale CCBRT, lakini yeye amekuwa akinifahamu na kuniona kwenye TV kwa muda mrefu, mimi sikuwa namjua kihivyo. Kwa hiyo baada ya mimi kupona nikawa nimempenda na nikawa nimepropose, nimemchumbia na nikawa nimemuoa. Eliza ni mwanamke asiye na makuu na ni mwanamke ambaye hapendi kuwa kwenye spotlight. Yaani anaheshimu kazi yangu kwamba umaarufu ni wa kwangu na yeye ana maisha yake ya kazi. Kwa hiyo tunaheshimiana actually. Kuna muda mimi napenda sana kuona manesi wamevaa zile nguo zao hasa nyeupe. Kuna muda namwambia hebu piga picha nitumie nikuone ulivyopendeza. Basi hana jinsi, inabidi atafute mtu ampige picha niangalie uniform zake zile amependeza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake. Mungu amenipa watoto wa kike na wa kiume. First born Jemima, binti yangu mrembo sana, nampenda. Yes, kokote aliko, just know that dad loves you so much. Lakini ana mdogo wake wa kiume anaitwa Enrique, nampenda sana pia, maana ni kaka mkubwa. Enrique ana mdogo wake anaitwa Rick, RIC, huyu naye ni kaka, copyright amefanana na mimi sana. Lakini kuna sasa last born, dada yao Esperanza, ambaye watazamaji mara nyingi wanasikia mama Esperanza, Esperanza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawapenda wanangu actually. Nilipokuwa nafundisha watoto wa wengine nilimwambia Mungu pia ukija kunipa wanangu pia nitawapenda the same. Kwa hiyo nafurahi na sijaishia hapa, inawezekana akanipa watoto wengine pia Mungu nikapokea, maana tumeagizwa tuje tuijaze dunia na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo I'm happy with my life.
So binafsi yangu namtakia heri ya kuzaliwa, lakini mwaka huu ukawe mwaka wa yeye kufunguliwa zaidi, kujitambua zaidi na kupokea zaidi baraka kutoka kwa Mungu, lakini na wale waliomzunguka wakapate kufanyika matunda yaliyo mema kwenye maisha yake, na yeye akafanyike baraka kwa wale waliomzunguka. Bye bye.
Yes, asante sana kwa kuangalia makala hii au documentary hii ambayo niliandaa mahsusi kabisa kwa ajili ya siku yangu ya kuzaliwa tarehe 8 mwezi wa 8, na nilitamani wewe shabiki yangu, wewe member wa Orphan Orphan Foundation, wewe unayenitazama kupitia runinga ya Azam TV uweze kujua angalau maisha yangu ya pembeni na jinsi watu wanavyoniona. Nimefurahi sana, nimesikiliza jinsi watu wanavyoniongelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimefurahi, mmenipa maua yangu bado nikiwa hai. Kwa hiyo special thanks kwa kila mmoja aliyeshiriki katika program hii, na ikiwemo super duper producer na creative wa production wa hii makala kwa ujumla, Director Nombo, yeah, Big up sana, hongera sana na asante sana kwa production nzuri, na Mungu azidi kukubariki sana. Tuendelee kufuatilia Azam TV, burudani kwa wote, tuendelee kushiriki kusaidia watoto yatima. Na yes, naitwa Danny Bandezu MC Danny B, ni mganga mfawidhi ndani ya box, ni mkuu wa kazi, lakini kule Instagram bado wananiita Baba Kufi aka Babu D.